Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi? Karibu sana katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Muhammad wa tano hapa nchini Morocco, ambako mwenyeji wa mchezo Wydad Athletic Club anamkaribisha Simba Sport Club kutokea nchini Tanzania katika mchezo wa robo finali, mchezo wa kuweza kutafuta mtu au timu ambayo itaenda kufuzu kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Sport Club akiwa na mtaji wa goli moja ambalo aliweza kulipata pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, anakaribishwa na Wydad Athletic Club, bingwa mtetezi wa michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika msimu ambao uliweza kumalizika, akimkaribisha kunako uwanja mgumu, uwanja wa Mohamed wa tano hapa nchini Morocco. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipinga cha mwamuzi kuweza kupulizwa, kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo, Simba Sport Club akikaribishwa na Wydad Athletic Club kunako uwanja huu wa Mohamed wa tano hapa inaweza kuanza. Nani ataweza kuibuka na ushindi na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika? Mara baada ya dakika 90 za kipinga cha mwamuzi ndipo ambapo tutapata jawabu la swali ambalo tumeweza kujiuliza. Ukitazama atmosphere ya uwanja huu, mashabiki wengi wa kikosi cha Wydad Athletic Club wameweza kujitokeza, huu ukiwa ni utamaduni wa timu za hapa nchini Morocco kuweza kushangilia mwanzo mwisho dakika 90 za mchezo wao huwa wanashangilia na kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa timu yao support. Na moja kwa moja kwa haraka haraka tukutajie vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Vieira ameweza kukitoa kuweza kuhakikisha kwamba anaweka jeshi ambalo analiamini katika kipindi cha kwanza kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kutafuta alama tatu kunako uwanja huu wa Muhammad wa tano. Nambari moja, mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya timu za Simba inakuwa salama ni Salim ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kunako michuano hii. Katika michezo mitatu ameweza kuwa na clean sheet na hajaweza kuruhusu goli lolote. Nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Zimbwe captain wa kikosi, nambari 4 Nokinonga, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Sadio Kanouté, nambari 7 Mzamiru Yassin, nambari 8 ni Kibu Dennis, nambari 9 ni Saido Ntibazonkiza nambari 10 Chama na nambari 11 ni Jean Baleke mfungaji wa goli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hichi ndicho kikosi cha kocha Robertinho ambacho ameweza kukianzisha katika mchezo huo. Na katika benchi la ufundi au unaweza ukasema wachezaji ambao wapo benchi, namuona Beno Kakolanya, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma pamoja na Erasto Edward Nyoni, Papa Osman Sako, Kapama Boko Piri pamoja na Peter Banda. Hawa ni wachezaji ambao wapo benchi wakiweza kusubiria mchezo huu wa leo kuweza kuanza na kuweza kuhakikisha kwamba Simba Sport Club inapata ushindi kunako uwanja wa ugenini hapa nchini Morocco. Mchezo mgumu ambako timu zote mbili zinahitaji kuweza kupata ushindi na kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya dakika 90 tutaenda kushuhudia timu ipi meza kuibuka na ushindi na kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Na ikumbuke kwamba Simba katika mchezo ambao ulichezwa pale Dar es Salaam aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, hivyo kuweza kumpa mtaji wa kuweza kuwa mbele ya goli 1-0 dhidi ya timu hii Wydad Athletic Club, lakini goli moja sio kitu mbele ya Waarabu ambao wakiwa katika uwanja wa nyumbani huwa wanacheza mchezo ambao huwezi kuamini kama ndio timu ambayo iliweza kucheza nayo hapo awali, na tutegemee kuona mchezo mgumu, mchezo wa spidi, mchezo wa kasi kutokana na tamaduni za Waarabu kunako uwanja wa nyumbani ambako huwa hawapotezi muda, lakini pia huwa wanacheza mchezo wa haraka na kuweza kushambulia ili kuweza kupata magoli ya haraka haraka.